Tumeona juhudi kubwa ambazo wenzetu wamezichukua kwenye suala zima la ufugaji. Kwa kweli tuseme kwamba wanafanya kazi nzuri, wameitikia wito wa serikali wa kujiajiri, lakini pia kuajiri na wengine. Lengo letu la kutembelea miradi hii ya sekta binafsi, kwanza ni kutaka kupata uelewa sisi kama wizara kwamba wapo wafugaji ambao wanajishughulisha na ufugaji wa kuku. Baadaye tutafanya ziara nyingine kuangalia wafugaji wa mifugo mingine kama ng'ombe na mbuzi na vingine kama hivyo. Tumeona jitihada zao na kazi kubwa ambayo wamefanya, na kuna miradi ambayo inatofautiana kwa level. Katika miradi hii wapo ambao wanahitaji kujiendeleza zaidi ili kuweza kufuga kisasa zaidi. Wapo kisasa lakini wanatakiwa waende kisasa zaidi.
Tunawasa wafugaji wengine wale ambao bado hawajaingia kwenye huu tunasema ufugaji wa kisasa na wenye tija, ambao bado wana kuku 200, 300, 1000, waje kwenye wizara yetu, wafike pale idara yetu ya mifugo, watapata maelekezo nini wafanye ili na wao waweze kuwa wafugaji wakubwa. Kwa sababu lengo la serikali ni kumnyanyua kila mmoja na kuona anafaidika na kile anachokifanya, lakini pia jamii itakuwa na uhakika wa kupata hizo ajira pamoja na usalama wa chakula. Kwa soko kama soko lipo, kwa sababu ukiangalia idadi ya, kwa mfano tukizungumza kuku wa mayai, ukiangalia idadi ya tray za mayai zinazoingia kwa mwezi ni nyingi. Ukizungumzia kuku wa nyama, ukiangalia makontena yanayokuja ya kuku ni mengi. Kwa hiyo soko bado lipo na tumebahatika kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye utalii. Hili ni soko la uhakika pia. Kwa hiyo nafikiri fursa ipo kwa wafugaji waongeze mashamba yao kwa maana ya mifugo ya kuku na mengine, lakini vile vile wachangamkie fursa iliyokuwepo ya soko.
Matarajio kwa kweli tunaweza kuzalisha ndani, na tayari kuna kama mlivyokuwa tumeona kuna wafugaji wanazalisha kwa siku, kwa mfano mpaka trea 250 wanafika na wanaendelea na kuna huyo anafuga 7,000 tu, lakini matarajio yake mpaka kuku 40,000. Wote ni wafugaji waliokuwa na malengo ya ili tuondoshe ile uingizaji wa mayai kutoka nje ya Zanzibar, tujitosheleze.
Kwa kweli kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni faraja kwetu kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanajihusisha na shughuli za kilimo pamoja na kilimo ufugaji pia wanaonwa na serikali, na tunaamini kwamba baada ya ziara yake basi zile juhudi za wakulima zitaweza kuonekana na taweza kusaidiwa na serikali kuhakikisha kwamba ufugaji wao unakuwa na tija kwa Wazanzibari.